Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, sakata la Bernard Morison BM3 linaendelea kutengeneza headlines, na siku ya jana tulivyoweza kuona akiwa amelazwa, kuna baadhi ya picha zilivuja akiwa amelazwa kitandani na akipatiwa matibabu, na hii inathibitisha taarifa ambazo zilitolewa mwanzo na meneja wa klabu ya soka ya Simba Abbas Ali akiweza kuelezea kwamba BM3 anaumwa na amekimbizwa hospitalini mapema, wakati ambapo kikosi cha Simba kikiweza kusafiri kwenda kule Harare nchini Zimbabwe kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ilikuwa ni update ya kwanza aliyotoa meneja wa Simba Abbas Ali, na baadaye siku hiyo hiyo ya jana Ijumaa ya tarehe 18 ikathibitika kwa picha hii hapa ambayo unaweza kuiona Bernard Morison akiweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni kweli, kwa sababu kulikuwa na hofu kwamba huenda Morison labda amepewa adhabu kutokana na tukio lile ambalo aliweza kulifanya la kuonesha ishara ambazo zilitafsiriwa kuwa ni lugha ya matusi kwa baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini, na wengine wakaweza kudhani kwamba pengine huenda Simba wameweza kumpa adhabu hiyo. Lakini sasa tulitizame swala hilo, kwani shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wameweza kuliibua tena sakata hilo la Bernard Morison kuonesha ishara ambazo zinatafsiriwa na watu wengi kuwa ni kama ishara za matusi. Siku chache baada ya kuzagaa kwa video inayomuonesha winga wa Simba Bernard Morison BM3 akionesha ishara ya matusi, hiyo taarifa imewaibua mabosi wa bodi ya ligi Tanzania, yani Tanzania Premier League Board TPLB, na kuwaachia wekundu wa Msimbazi msala wa mgana huyo, wakidai wao ndio wanapaswa kumshughulikia kutokana na tukio hilo. Mpaka sasa sio viongozi wa Simba wala wasimamizi wa soka waliozungumzia swala hilo ambalo miaka michache iliyopita liliwahi kumponza nyota wa zamani wa Simba, Yanga na Taifa Stars, namzungumzia Athumani Idi Chuji, alipooneshea ishara kama hiyo mashabiki ya kidole cha kati walipokuwa wakimzomea. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania Premier League Board Steven Mguto alipoulizwa kulikoni juu ya ukimya kuhusiana na video na kitendo alichofanya winga huyo wa zamani wa Yanga, alisema kinapaswa kwanza kuchukuliwa hatua na viongozi wa timu yake, kisha swala hilo liweze kwenda kwenye shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF. Mguto alisema hadi sasa hajaona wala kusikia hatua zozote zilizochukuliwa na Simba dhidi ya mchezaji huyo, lakini akadokeza kwa upande wao kama litafika mezani wao watalipeleka katika kamati ya nidhamu ambayo ndiyo ina mamlaka ya kulitolea uamuzi sakata hilo. Mkuu wa idara ya mawasiliano na masoko TFF ndugu Boniface Wambura yeye alisema hajaliona tukio la mchezaji huyo kuonesha ishara hiyo ya kidole cha kati, ila kabla ya kwenda kwao viongozi wa Simba ndio walitakiwa kuwa wa kwanza kuliongelea na kulitolea tamko swala hilo. Aliweza kueleza hakuna kiongozi wa Simba aliyepatikana kuzungumzia video hiyo ambayo Morison akiwa ndani ya uzi wa timu yake alitoa ujumbe na kumalizia kwa kuonesha dole la kati. Kanuni zinakataza wachezaji kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu wakiwa ndani pamoja na nje ya uwanja, alimaliza bosi huyo wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Hivi ndivyo jinsi taarifa hii ya Bernard Morison inavyoweza kuendelea kutengeneza vichwa vya habari wakati yeye hivi sasa akiuguza ama akiugua huko hospitalini. Taarifa nyingine zinakuja tena kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na hii ni kutokana na gazeti maarufu la michezo la Mwanaspoti kuweza kuwatafuta baadhi ya viongozi wa shirikisho wajaribu kufafanua kitu hicho, kwa sababu tangu Morison aweze kuonesha hiyo ishara hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa, lakini pia hakuna jambo lolote, hakuna kiongozi yoyote aidha wa Simba ama kiongozi wa shirikisho amejitokeza hadharani na kuweza kuzungumzia swala hilo, na pengine inaweza kuonekana ni kama kitu cha kawaida, ili hali kwa upande wa waandishi hao wa gazeti wameona sio kitu cha kawaida na ni kitu ambacho kinatakiwa kiweze Kukemewa kwa nguvu zote ili kisiweze kujirudia tena katika mpira wetu hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo mhariri wa Mwanaspoti ndiyo ambaye ameweza kumtafuta bodi ya ligi, mwenyekiti wake Steven Mguto ili aweze kuzungumza, lakini pia akaenda kumtafuta Boniface Wambura kutokea shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF ili na yeye aweze kulielezea swala hilo kutokana na shirikisho wao wamelichukuliaje ama ni hatua gani wameweza kulichukua. Lakini kwa majibu ya pande zote mbili, kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya ligi, yeye ameelezea kwamba tukio hilo linapaswa kwanza lianze kuchukuliwa hatua na viongozi wa Simba, afikisha baadaye ndio lifike mezani kwa mwenyekiti huyo, lakini yeye akaelekeza kama likifika mezani kwake basi ataliforward moja kwa moja kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Kwa upande wa Boniface Wambura kutoka kwenye shirikisho, yeye amesema hajalishuhudia tukio hilo, yani mpaka hivi sasa tunavyozungumza hajaweza kuona tukio hilo la Bernard Morison kuonesha ishara hizo ambazo zinatafsiriwa kama ni ishara za matusi. Kwa hiyo pengine akiweza kuliona anaweza kuangalia jinsi gani ambavyo inaweza likachukuliwa hatua stahiki ambazo zinaweza kuleta ile mstakabali wa nidhamu katika wachezaji wanaoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. So far baada ya tukio hili kumekuwemo na maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Wengi walitafsiri kwamba pengine sio kitu cha ajabu sana ambacho Morison ameweza kukifanya, wengine wameona ni kitu cha kawaida tu ambacho Morison ameweza kukifanya. Lakini kama ulivyosikia hapo, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba, Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Othman Idi Chuji, naye aliweza kufanya tukio la aina hii. Yeye aliweza kulifanya wakati ambapo anatoka uwanjani, alibadilishwa kwenye ile substitution, na wakati anatoka baadhi ya mashabiki wa timu fulani wakawa wanamzomea, na yeye aliweza kuwaonesha ishara hiyo ambayo ameweza kuionyesha Bernard Morison, ishara ya kidole cha kati. Baada ya kuwaonesha hivyo, shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF walichukua hatua kwa kumfungia michezo kadhaa kutokana na tukio hilo ambalo aliweza kulionyesha Athumani Idi Chuji. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kawaida, na watu wengi wameweza kuongea kutokana na jinsi ambavyo wanajaribu wengine kumtetea, wengine wanajaribu kumponda Bernard Morison kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini kinidhamu tukio lile dunia nzima linatafsiriwa kwamba ni ishara ya matusi. Hata nyota wa zamani wa Yanga na Simba Othman Idi Chuji kama tulivyosema ameshakumbwa na tukio hilo, lakini pia huko duniani Dele Alli, nyota huyu wa Tottenham Hotspur, naye pia alishawahi kukutwa na tukio kama hili uwanjani akiweza kumnyoshea mchezaji mwenzake, na ilivyoonekana kwenye zile marudio ya picha za video, basi aliweza kufungiwa pamoja na kupigwa faini ya kiasi kadhaa cha fedha, na aliweza kutumikia kifungo kile na kutoa kiasi hicho cha fedha. Baadaye kifungo kilivyomalizika akaweza kurejea uwanjani. Kwa hiyo sio tukio poa kama sisi ambavyo tunalichukulia, kwa sababu wabongo wanaleta mambo ya kishabiki kwenye mambo mengine ambayo ni ya msingi na yanatakiwa kuweza kuchukuliwa hatua kama hili sakata la BM3 Bernard Morison. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyekiti amezungumza vizuri sana kwamba kwa upande wa Simba wao wanatakiwa waanze kukichukulia hatua wao kama viongozi, kwa sababu kama unavyoshuhudia ile video alikuwa amevaa jezi ya Simba, tena jezi inayowakilisha Simba kwenye michuano ya kimataifa, alafu akazungumza kauli zile kisha akamalizia kwa kuonesha ishara ile. Video ile ikisambaa kwenye ulimwengu wa soka, ikisambaa Afrika, Ghana, Nigeria, wapi, inaonekana logo ya klabu ya soka ya Simba kwenye kifua cha Bernard Morison. Kwa hivyo basi, kwa namna moja ama nyingine, Morison ameichafua Simba kwa tukio lile ambalo aliweza kulifanya. Lakini pia Morison anacheza wapi? Anacheza nchini Tanzania ambapo Simba ndipo inapopatikana. Kwa hiyo pia kwa namna moja ama nyingine amechafua nchi yetu, amechafua shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inatakiwa tukio kama lile lichukuliwe kwa uzito huo, na pengine yeye mwenyewe alitakiwa kuomba radhi pengine baada ya kufanya hivyo, ama alitakiwa viongozi wa Simba waweze kuomba radhi kutokana na tukio la nyota wao huyo ambaye ni mwajiriwa wao, na wao ndo wanawajibika kutokana na jinsi ambavyo Morison ana behave kwa namna moja Ama nyingine, lakini so far pengine tuache jinsi ambavyo mambo yanaenda, pengine wanasubiria upepo upite, alafu kisha watakuja kuchukua hatua stahiki kuona jinsi gani ambavyo matukio kama hayo hayawezi tena kujirudia katika soka letu la hapa nchini Tanzania. So far hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Nipe wewe mawazo yako kuhusiana na tukio hili la BM3 kuweza kutoa ishara hiyo ya alama za kidole cha kati. Unahisi ni sahihi kwa Simba kuanza kumchukulia hatua ama shirikisho walichukulie swala hilo kutokea kwa upande wao? Lakini pia usiache kumwombea apone haraka kutokana na maradhi ambayo ameweza kupata.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.